Nad'u Allah azza wa jal fala yustajabu lana. Kwa nini sisi tunamwomba Allah dua mbalimbali, lakini Allah hatukubali dua zetu? Kila mmoja ana shida yake binafsi, anaamka usiku, mchana, ndani ya swala, nje ya swala, anamuomba Allah lile analolitaka kutoka katikati ya moyo wake, kumwomba Allah subhana. Lakini kwa nini anaona majibu pengine yamechelewa au hajajibiwa? Shida yangu hii na hii na hii pengine imechelewa, pengine hajabahatika kuipata. Kwa nini hajakaa akajiuliza jambo hili? Ziko sababu zinazopelekea dua zetu hazikubaliwi. Ya kwanza kabisa, ahbab fillah, alistijal, ni mtu kutaka haraka lile jambo anaoliomba yeye liwe lenye kukubaliwa. Kila anavyomuomba Allah anataka pale pale. Kule kufanya haraka ni moja katika sababu ya kutokubaliwa dua zetu. La pili, ndugu zangu katika imani, ni mtu maombi yake yawe yamefungamana na madhambi kwa kile anachokuwa anakiomba. Qara'tum kitab Allah. La tatu, mnasoma kitabu cha Allah, unaisoma kana kwamba ni sehemu za hadithi tu zilizopo za kujua mambo yanavyokwenda vipi, lakini haina athari katika nyoyo zetu. Ndiyo tulivyo hivyo, wala halipingiki hilo. Hivi kipimo chetu ahbabi fillah, Qur'ani hii tunaoisoma inatuathiri kweli kweli kushinda tunavyoathirika na miziki tunaoisikia nje. Kabla hujakaa ukamsema mtu, jiangalie wewe ukoje baina yako na Mola wako. Hizi ni sababu za kutokubaliwa dua zetu. Tumekaa tunashughulika na aibu za watu kana kwamba funguo za pepo tumezishika sisi, kama vile ambavyo unaona kwamba wote wale ni wa motoni, wewe ndio wa peponi. Unaona aibu za watu, zako umezisahau, kana kwamba wewe umeshahakikishiwa kwamba wewe na pepo utakaa pamoja na Mtume. Sisi tunapeleka nyumbani vyakula vya haramu vimetokana na kila aina ya maganji na rushwa na kadha wa kadha. Mavazi tunavaa ya haramu, tunakuwa katika mjitama wa kulelewa katika mazingira ya haramu. Dua ipi tutakubali mbele ya Allah? Allah tukubalie dua ya namna hiyo. Tumechukulia kama vile kufa ni kufa tu. Wewe wanakufa watu siku moja 1000, wewe unaona ni wale ni wale, bado dunia unapigana nayo wewe, bado mbio na dunia. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mauti tunajua ni haki, lakini nani anajiandaa kwa mauti hayo? Kufa kupo, lakini unakufaje? Ukijua thamani ya dua baina yako na Mola wako, usikate tamaa, kaa lia na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.